Gluten ni protini halisi ya ngano, shayiri, lahi na aina zingine zote mbalimbali. Gluten hujulikana kwa unyumbulifu wake ambako husababisha unga uliokandwa kuwa kama sponge kwenye mikate. Unga wa oti huvumilika vyema na watu wenye ugonjwa wa seliki licha ya kuwa una kiwango fulani cha gluten. Kuna viashiria kwamba gluten kutoka kwenye aina mbalimbali za ngano za kisasa zinapatikana toka kwenye chambuzi za kijenetics, nazo pia huweza kusababisha kutovumilika kwa watu wanaopatwa na mziko kwa urahisi kwa kula gluten. Ugonjwa wa seliki ni ugonjwa hatari wa mchonyoto wa tumbo wa asili ya kurithi unaosababishwa kusinyaa kwa makosa za tumbo. Kutovumilika kwa gluten ambako kwa usahihi hujulikana kama ugonjwa wa selika unaosababishwa na mzio wa seliki. Sasa nakupa hapa jinsi ya kufanya. Tofaa moja, boga moja, sawa? Kikombe kimoja cha maji ya mchele, vijiko viwili vya mezani vya juisi ya limao, vijiko viwili vya mezani vya molasses. Maandalizi: chukua maziwa ya mchele, chakata tufaa na boga, changanya maziwa ya mchele na juisi iliyopatikana limao, bila kusahau na molasses. Sasa kufanya hivyo, unaweza kuweka ule ugonjwa wa mchonyoto wa utumbo kuwa vizuri zaidi, kwa sababu hii ni aili fulani ya kunyonga nyonga tumbo. Mimi naitwa Sigifridi Kiawike, more info more update, ambaye nakupa update mbalimbali kutokea hapa pa Mandai TV. Kikubwa usiache kusubscribe na comment ili kupata notification mbalimbali.